Alafu wewe,
Mama muache. Ikram kimbia! Ikram kimbia! Kimbia Ikram! Mama, naomba nisamehe. Kweli sikudhamiria kukuangusha. Ni bahati mbaya tu.
ilikuwa bahati mbaya. Ingekuwa bahati mbaya si ungemsukuma wewe mpuuzi wako? Wewe ungekuwa unaniheshimu mimi kama mama yako. Usingenizalilisha mbele ya ule mpuuzi wako. Tena Kaila, naomba uniache. Mimi sio mama yako.
Mama.
Hey, baba huyo. Karibu.
Asante mama, ila mimi sio mkaaji, nilikuwa naelekea kazini, nilikuwa nikupitishie mzigo wako hapa.
Haya baba. Asante baba.
Haya, usijali mama, mimi ngoja niwaache, muwe na siku njema.
Asante sana baba.
Ikram, vipi, mbona umekaa kama hivi?
Fresh.
Na mbona umekaa peke yako wakati ni muda wa chuo? Na nimekupigia simu yako haipatikani.
Najisikia tu kukaa peke yangu na pia simu yangu nimeuza.
Umeuza simu mzee? Na imekuwaje kwaje mpaka umeuza simu?
Kaila na mama yake walikuwa wanadaiwa kodi na mwenye nyumba aliwapa siku moja tu, aidha wahame au wampe hela yake. Hivyo ilinilazimu kuuza simu yangu ili niwasaidie. Sikuwa na jinsi.
Da. Pole sana mwanangu. Vipi lakini Kaila yuko poa?
Kaila yuko poa na anakaribia kuolewa pia.
Anaolewa? Ikram, wewe acha masiala basi. Kaila anawezaje kufanya kama hivi? Kaila, ni kweli haya anasema Ikram? Kaila, unawezaje kumfanyia hivi Ikram? Ina maana mmesahau yote mlipitia na Ikram? Kweli mwanamke sio mtu wa kumwamini. Sikuwahi kuwaza kama Kaila unalawa kinyama kiasi hichi.
Kaila wala hana kosa lolote. Mama yake ndio analazimisha Kaila aolewe. Lakini pia siwezi kumlaumu mama yake kwa sababu anachagua kilicho bora kwa mwanae. Kiukweli, kila mzazi anatamani mwanawe ana maisha mazuri. Hakuna mzazi anayetamani mwanae aangukie mikononi mwa kapuku kama mimi.
Ikram, usiseme hivyo. Mimi ndo nilokuchagua wewe na mimi ndo nilokupenda wewe, na hakuna yoyote anayeweza kulibadilisha hili. Na hata iweje, siwezi kukubali kuolewa na huyo mtu.
Habari za saizi?
Salama. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Vipi Kaila, jambo?
Ajambo, bi harusi mtarajiwa.
Bi harusi mtarajiwa? Ina maana Ikram anataka kuoa na hujaniambia?
Amuoe Kaila, anauo ubavu wa kumuoa mwanangu Kaila. Mwanangu Kaila kampata mtu mwenye pesa zake, ndo anayetakiwa kumuoa. Atampa nini huyo? Ana nini cha kumpa mwanangu? Na bado. Unaenda wapi?
Naenda akina Amina.
Hivi unaweza kucheza na akili yangu Kaila? Hayo maji ulokunywa wewe, mimi mwenzio nishaoga muda. Au akina Amina hawezi kuja hapa? Hamna kutoka. Mwambie huyo Amina aje mwenyewe hapa.
Kwa hiyo mama, sasa hivi siruhusiwi kwenda kumtembelea rafiki yangu yoyote?
Ndio uruhusiwi Kaila. Yoyote mwenye shida na wewe aje hapa.
Wewe ni mchumba wa mtu sasa hivi. Haya, ndani.
We Chobi, umefuata nini sasa hivi hapa?
Kwa nini upokee simu zangu?
Ina maana ujiongezi, ukiona sipokee simu zako jua mume wangu yupo ndani.
Sawa, ila nimemisi, hivyo nahitaji.
Hivi Chobi una akili we? Hebu nenda tutaongea baadaye bana.
Kitolondo muda wote anaoga nini? Hata kunichesha tu kazini hapa. Hivi brother unanitafuta nini kwa mke wangu? Kisa na kukalia kimya unaniona mimi boya? Unadhani mimi siwezi kukufanya chochote? Ila natumia tu busara tusifikishane mbali. Ila kwa kuwa umezidi, subiri nikuoneshe upande wangu wa pili. Nataka nikufanye kitu jamii yote wanishangae. Na sitaki kulaumiwa kwa maamuzi haya nitayachukua. Na kuanzia leo Kitolondo nimekuachia, sio mke wangu tena. Hasa ngoja nikampe talaka yake kwa mjomba. Ako! Mjomba!
Vipi? Nikusaidie nini?
Mjomba Doto. Sijaja hapa kukushirikisha kwa kitu chochote. Ila nimemleta hapa Kitolondo umuone kwa mara ya mwisho. Maana leo ndio siku ya mwisho ndoa yetu. Akitoka hapa anapitiza moja kwa moja kwao.
Kunguru, nilishakwambia kwa sasa sitaki mnishirikishe kwa jambo lolote kwenye swala lenu. Sasa unataka kuachana naye au kuendelea naye, hilo ni juu yenu, mimi hainihusu.
Kitolondo, kwanza leo sio mke wangu tena. Utajua mwenyewe unaenda kwa yule bwanako au unaenda kwenu. Sihitaji kabisa nikuone nyumbani kwangu. Unielewe kwa hilo. Ondoka. Mjomba, kuanzia leo mimi bachela. Ukitaka tugombane, uniambie masuala ya wanawake. Mjomba, tutapigana mpaka asubuhi.
Mjomba mbona kaa yuko serious? Sasa hivi ameanza kujitambua. Mjomba! Mjomba! Ubache la mchezo. Sasa hivi haiweki weki mjomba. Litakuwa limelala mpaka sasa hivi. Mjomba, hivi wewe ni taira au umerogwa?
Hamna mjomba, usiku mrefu.
Nikutafutie kazi? Lakini wewe si bado unasoma?
Ndio bro, bado sijamaliza chuo. Ila kwa situation ninayopitia sasa, ninahitaji pesa kuliko kitu kingine chochote kile. Na nipo tayari kufanya kazi yoyote, ili mradi tu nipate pesa.
Una uhakika unaweza kufanya kazi yoyote?
Na uhakika.
Okay, sawa, nifuate.
Vipi? Huyu ni nani?
Huyu kijana anahitaji kazi na nimependa sana msukumo wake.
Anaonekana yuko tayari kufanya lolote, kikubwa tu apate pesa.
Kwa hiyo hicho tu ndo kimekufanya umwamini na kumleta hapa?
Hapana, pia namfahamu vizuri sana.
Alafu hii sura mbona kama nilishia kuiona mahali? Eti tushakuonana?
Hapana.
Na ni kipi kinachokusukuma hadi utafute hela hivi?
Na mwanamke wangu anataka kuolewa. Na yote ni kwa sababu sina pesa. Hivyo nahitaji nipate pesa ili niweze kumbakisha mwanamke wangu.
Wewe vipi? Mbona unahangaika? Unataka kutaga au? Nataka nijaribu kufungua huu mlango. We chizi kweli? Kwa hiyo kwa akili yako unadhani huo mlango utakuwa wazi? Sasa kama huo mlango ungekuwa wazi, sisi tungekuwa tuko hapa? Tungekuwa tushatoroka kitambo. Umefunguka eti? Mbona tumerudi pale pale tena?
Kijana, kazi iliyopo ndo hii hapa. Nahitaji uniletee mabinti wadogo wadogo kama hawa. Na nitakulipa pesa nzuri kwa kila binti utakayemleta.
Sawa.
Alafu Rico, ulisema kwamba kuna kafara ya binti mpya. Mbona naona vidagaa vile vile vitatu?
Yule binti anaonekana na msimamo sana. Ila nimefanikiwa kuteka moyo mama yake. Nadhani soon nitampata kupitia mama yake. Kijana, umaskini sio ujinga, ila ni upumbavu kabisa. Na pale unapopata fursa ya kutoka na umaskini, haijalishi ni nini, fanya kwa moyo mmoja. Maana mafanikio hayahitaji uoga. Naamini hutoniangusha. Mama, kama tulivyoongea, hatuna tena muda wa kupoteza. Ndoa ni kesho kutwa.
Lakini mama, mimi siko tayari kuolewa naye.
Kaila, funga hilo bakuli lako. Baba, mimi niko tayari. Hata sasa hivi ndoa ipite.
Yule binti anaonekana na msimamo sana, ila nimefanikiwa kuteka moyo mama yake. Nadhani soon nitampata kupitia mama yake.
Kumbe yule mwanamke alikuwa anazungumziwa pale ni Kaila.